Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amefungua barabara ya Msoga hadi Msolwa yenye urefu wa kilomita 10, akiwataka wananchi kuitumia vyema barabara hiyo kwa kujenga miradi ambayo itawainua kiuchumi badala ya kuharibu miundombinu hii iliyopo. Wakati huo Dr. Bilali amefungua mizani mipya ya kisasa iliyojengwa eneo la Vigwaza wilayani Bagamoyo, akiagiza wamiliki na madereva kuacha tabia ya kuzidisha mizigo. Mwandishi wetu Harold Shemsanga amehudhuria ufunguzi huo.
Ni makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali akifungua barabara ya Msoga hadi Msolwa yenye urefu wa kilomita 10. Barabara hiyo imelenga kupunguza msongamano wa magari katika mji wa Chalinze, kwani kwa sasa dereva anayetoka mikoa ya Arusha, Tanga anayekwenda Morogoro au Dodoma halazimiki kwenda hadi Chalinze. Makamu wa Rais amesema barabara hiyo ikitumika vizuri itakuwa msaada kwa madereva na wananchi.
Tunajitahidi katika awamu hii ya nne kuhakikisha kuwa tunajenga mtandao imara utachangia kuhamasisha ukuaji wa uchumi katika nchi yetu, kuhakikisha tunaunganisha mikoa, wilaya, ili kuhakikisha kuwa barabara zetu zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza uchumi wetu.
Aidha, Dr. Bilali amefungua mizani mpya iliyojengwa eneo la Vigwaza wilayani Bagamoyo na kuwataka madereva na wamiliki kutii sheria ya kutozidisha mizigo.
Kuhakikisha wanafuata sheria za nchi yetu hii, hasa katika kuhakikisha kuwa hawazidishi katika magari yao yanayobebea mizigo, kwa sababu ukizidisha utakujua umezidisha kwa kiasi gani.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amesema mradi wa mizani utasaidia kupunguza foleni katika mji wa Kibaha kutokana na mizani iliyopo sasa imezidiwa na magari na pia vitendo vya udanganyifu vitapungua.
Lakini mzani huu pia mtu aweza akafoji. Hata wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi ambao walikuwa wamezoea kuchukua rushwa kwenye mizani, hapa hawatachukua rushwa kwa sababu kuna kamera.
Kuhusu barabara ya Msoga Msolwa, waziri akawa na haya ya kusema.
Kukamilika kwa barabara hii kwa sasa hivi magari yanayotoka Iringa, yanayotoka Morogoro, yanayotoka DRC ambayo hayahitaji kupita Chalinze na kwenda Ubungo ili kwenda kupambana na msongamano wa magari kule, yatakatisha hapa.
Naye mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale anataja gharama za mradi wa mizani na barabara.
Kampuni iliyojenga barabara hii inaitwa China Railway.